Na kwa sasa angalau tunaona kuna nafuu, lakini bado ugonjwa upo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na kuchanja, wananchi wa Dar es Salaam tuendelee kuchukua tahadhari na kufata maelekezo yote ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wa afya, ikiwepo kunawa mikono, kuvaa barakoa, lakini na kuhakikisha kwamba tukae jirani. Lakini mafanikio haya yaliyopatikana ni kutokana na makundi haya ambayo nimeyataja, ambayo kila kundi kwa nafasi yake liliplay role kubwa sana. Pamoja na kazi kubwa ambayo kwa kweli tuna kila sababu za kuwapongeza, imeelezwa hapa kwamba tumepokea chanjo zingine mkoa wetu wa Dar es Salaam ambazo tayari zimegawiwa kwenye wilaya kama ambavyo mmesikia. Na ugonjwa, ndugu zangu, upo, japokuwa ugonjwa maambukizi yaliyopo kwa sasa sio kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini hatuwezi kukwepa kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha biashara ambapo muingiliano wa wananchi na mataifa mengine ni mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tuhakikishe kwamba kwenye chanjo hizi ambazo tumezipokea, ambazo zimeshagawanywa tayari, wananchi wote ambao hawajachanja tunaendelea kutoa wito wajitokeze kwenye vituo vile ambavyo vitakuwa vimeandaliwa waweze kuchanja. Itabidi uchanje mara mbili. Sikia vizuri, na kwamba inakuwa effective zaidi baada ya ile chanjo ya pili, baada ya siku 14. Kwa tunaendelea kutoa wito, wazee wangu na mimi ninafurahi sana kuwaona leo pia mmeungana pamoja na sisi, lakini viongozi wa dini, waandishi wa habari, wataalamu wetu wa afya, wakuu wa idara na watumishi mbalimbali. Kama tulivyoshirikiana kwenye chanjo zile za kwanza za JJ za Johnson na kwenye chanjo hii ya Sinopharm, tuhakikishe kwamba ushirikiano ule ule ambao tuliuonyesha katika chanjo za awali tunauonyesha kwenye chanjo hizi za awamu ya pili.
Changamoto kama ambavyo nimesema awali, mwitikio ulikuwa ni mdogo kidogo kwa wananchi, lakini pia changamoto nyingine wananchi walikuwa wanashindwa kufikia hivi vituo kwa ajili ya kupatiwa chanjo. Lakini so far tulili overcome hilo kwa maana ya kupeleka huduma mpaka ngazi ya chini kabisa kwa wananchi, hakikisha kwamba tulikuwa tunapita nyumba kwa nyumba kufanya uhamasishaji, lakini pia tulifanya hizi huduma za mkoba. Maana huduma za mkoba ni huduma jumuishi, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata chanjo. Natoa wito sana kwa wananchi wa Dar es Salaam, chanjo bado zipo na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wote tunawakinga dhidi ya ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakupata chanjo kwa maana ya Janssen zile za kwanza, wajongee wafika katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya waweze kupatiwa chanjo ya Sinopharm, ambapo chanjo ya Sinopharm haina utofauti mkubwa sana na chanjo ya Janssen. Zote efficacy ni the same na zinakinga ugonjwa ambao ni the same. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi waweze kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya waweze kupata chanjo ya Sinopharm, ili waweze kupata kinga madhubuti ya kuwakinga na ugonjwa wa COVID-19.
Lakini viongozi wetu nawapongeza sana, tukianza na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi na viongozi wote wa dini, wazee wetu kwa namna pekee walivyoweza kuhamasisha na hatimaye tukafanikiwa kwa hali ya juu sana katika utoaji wa chanjo zetu za awamu ya kwanza ya Janssen, na katika takwimu zetu mkoa wa Dar es Salaam ndio tuliongoza kwa kuchanja wananchi wengi sana. Kwa hiyo mimi napenda kutoa rai kwa kuwa mwanzo tulifanya vizuri, tuendelee na moyo ule ule tuliofanya mara ya kwanza.